Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa nini watalii wanakuja japokuwa wanasema kwamba Tanzania ni expensive? Watalii wanakuja kwa sababu we are the best destination when it comes to safaris, when it comes to wilderness, nature, sijui landscapes, everything, we are the best. Hakuna destination hapa Afrika hii inayotukaribia, sio inayotufikia, inayotukaribia.
Lakini hizi concerns zinatoka kwa wadau ambao wana engage directly na hii sekta. Do you
Endelea kufafanulia, ni swali kubwa sana. Hiyo ni introduction tu.
Sawa.
Iko hivi, wanaosema kwamba Tanzania ni expensive wana sababu, sio wajinga, na wana sababu za kusema hivyo, lakini sababu haswa sio VAT. Labda niweke hiyo clear. Sababu ya Tanzania kuwa expensive sio VAT. Yaani VAT inatozwa na ni halali ya nchi kupata VAT kabisa, ni halali ya nchi, ni halali ya Watanzania wote. La sivyo watafaidika wale wachache wanaoguswa na sekta ya utalii kwenye maeneo ya vivutio, kwa sababu wale wanapata zile corporate social responsibility projects, community development projects, wanapata kutoka kwenye hizi mamlaka za uhifadhi. Lakini watu wengine sasa Wanzega kule ambako hakuna Serengeti wanapataje faida ya utalii? Wanapata kama nchi inatoza kodi. This has to be very clear. Sasa inakuwa expensive how? Inakuwa expensive Tanzania kwa sababu nyingi mbalimbali. Mojawapo ni positioning yetu. Nilianza kusema pale mwanzoni kwamba watalii wanakuja, wanasema expensive lakini they come. Wanakuja kwa sababu destination yenyewe ni nzuri. Destination ni nzuri, destination ni nzuri, nchi yetu nzuri na vivutio vizuri, world class ambavyo havipigiwi mfano na sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hivyo kwa mtu anayetaka the best wilderness experience atakuja Tanzania. Hakuna sehemu nyingine inayofanana na Tanzania. So we have that advantage. Lakini la pili, sisi tumefanya branding. So as a country, brand positioning yetu sio watalii wa layer za chini za uchumi. Sisi ni high end. Sisi tunaangalia watalii ambao wana uwezo. Kwa hivyo hawa ni retirees, watu waliostaafu, wana insurance yao, wana mapesa yao, wameinvest, wanakula faida, wamezeeka, na watu ambao bado wanafanya kazi lakini ni watu high end. Ndio maana unasikia hapo watakuja kina Beckham, watakuja kina Digia, sijui kina nani.
Amekuja J. Cole, msanii nampenda sana wa hip hop.
So that kind of clientele ndio tunao tap sisi. Kwa hiyo ni branding ya nchi. Sisi ni tofauti na majirani zetu, kwa mfano Kenya. Sisi branding yetu toka mwanzo wakati wana design utalii uweje hapa nchini, walitaka sisi tufanye high end tourism. Na tulitaka high end tourism kwa sababu tulitaka conservation zaidi. Ukiruhusu watalii hadi wale wa chini wakaingia, maanake yale maeneo yana lose quality over time. Magari yanakuwa mengi, wanyama wanateseka huko kwa sababu kila saa ni mpishe mpishe, panakuwa pako bize kama Kariakoo. Kwa hivyo hata ile nature yenyewe, wanyama wametulia, wanawinda, wanakula, wanakunywa maji, inatoweka kwa sababu there is so much movement huko kwenye wild. Kwa hivyo sisi model yetu ikawa ni kwamba tunaweka cost juu ili wanaoweza ku afford wawe wachache. Hiyo ni moja. Sasa katika kingine kinachosababisha niseme na kingine kinachosababisha tuonekane sisi ni expensive destination ni pamoja na mambo yetu kukosa airline, kukosa national flagship carrier kama vile Air Tanzania. Na ndio maana umeona Mheshimiwa Rais alivyoingia awamu ya tano ameanza kufufua shirika la ndege la taifa. Hii ni kuelekea huko tunakotaka kwamba tuweze kumtoa mtalii London, masaa yake 6-7 ameshatua Dar es Salaam au ametua Kilimanjaro, anaenda zake kupumzika kwenye hifadhi. Inakuwa rahisi kwa kupata mtalii wa namna hiyo na inakuwa cheap kwake kwa sababu ndege yetu hapa gharama za kutua ni chini ukilinganisha na ndege za kutoka nchi nyingine zinavyotua hapa Tanzania. Kwa hivyo landing fee kwenye viwanja vya ndege ni very expensive na inakuwa capitalized pale kwenye ticket. Kwa hivyo usishangae leo mtu anatoka Arusha, Moshi, anaendesha kile kikosta, anaenda Nairobi, anaenda kupanda Kenya Airways, anaenda kwa Europe. Na akiwa anakuja anatua Nairobi, Anashuka, anaingia mjini na matatu, anapanda coaster, anakuja Moshi ama Arusha, anapumzika, anaenda kwenye safari. Analipa half the price kuliko kama akiamua kupanda the same same ndege kutoka kwenye nchi yake kuja Tanzania. Kinachosababisha hii cost ni ile landing fee ambayo kwa sisi hapa Tanzania iko juu sana unfortunately, kwa sababu zile ndege zinazokuja kuland hapa sio za kwetu, ni ndege za nchi nyingine. Kwa hiyo tunawachaji, ni source pia ya mapato kwa serikali. Kwa hivyo tunawachaji, kama mfano labda Emirates ama Ethiopian Airlines ama KQ zinapokuja, zikija kuland KIA ama zikija kuland Dar es Salaam, kuna karibu dola kati ya 400 mpaka 600 iko on top kwa ticket kwa sababu ya landing tu. Kwa hivyo unakuta kama alikuwa anacharge ticket dola 500 ama dola 600 ya uchumi, manake tayari nauli pale imeshakuwa dola 1200, dola 1000, dola 1100 hadi dola 1500. Zile tu gharama za kuland hapa, service nini, kila kitu kama dola 500 600. Umeona? Kwa hiyo hiyo inasababisha kwa kweli destination yetu inaonekana ni very expensive. Kwa hiyo tunaanza kwanza branding yetu sisi wenyewe tuliamua kwamba tuwe a little bit high up in terms of cost ili tuweze kutarget high end market, ili tusichukue kila mtu anayetaka kutalii kwenye safari basi anaingia Tanzania anaenda Serengeti. No, we want it to be a pearl. Tunataka iwe lulu ya wilderness hapa duniani. Kwa hivyo mtu akifika pale apate ile lulu, ile quality ya lulu. Unajua kule kuna lodge kwa siku nalipa milioni 25, milioni 30 per night. Unafahamu hilo? Because we want to target that market, high end market.
Lakini hiyo soko lipo, yani hao watu wapo,
Lipo hii lodge, ukitaka kwenda leo uingii chief. Uingii mfano Four Seasons.
unabuku mwaka mzima.
Wewe kusanya hapa dola zako 50,000, sema nataka kwenda kulala Four Seasons, nenda leo. Hupati chumba. Full. It's fully booked. Utashangaa sana eh? Wapo watu wenye hela zao wanaenda wanapumzika, tena wanapumzika wiki, wiki mbili, sio wanabipu siku moja, wanapumzika a couple of weeks sometimes. Unaona sikia the likes of the Obamas wanakuja, so those people can pay. Marais wastaafu, marais walioko kwenye madaraka wanakuja, sema kimya kimya, na sisi hatuwaingilii, we maintain their privacy. Kwa hivyo hiyo ya kwanza ni hiyo kwamba tulitaka sisi destination yetu iwe a bit on the higher end. Alafu ya pili ni hiyo kwamba landing fees kwa ujumla wake ziko juu Tanzania, na ni kwa sababu pia hatuna ndege, kwa hivyo inaongeza cost. Lakini ya tatu ni gharama zetu za malazi. Sisi sio kila mtu anajenga. Sasa inachukulia gharama za malazi, not only the concession fee. Haturuhusu kujenga maloji mengi kwenye maeneo yetu ya hifadhi, so we control it. Sio huyu anajenga lodge hapa, huyu pale, inakuwa kama mji sasa. Sasa ile status ya pori kwamba hapa ni mbugani inapotea. Kwa hivyo kwetu sisi kupata plot ya kujenga kwenye hifadhi sio kitu kirahisi, na tunaku scrutinize kweli kweli. Kuna rigorous process ambayo utafuata before we give you a concession agreement ku develop plot. Na hiyo imesababisha pia gharama za malazi ziko juu sana kwetu ukilinganisha na nchi zote za jirani. And we know it, sio kwamba hatujui, we know it, lakini it's by design. Sio bahati mbaya, it's by design kwamba tunataka high end market na middle hapa, middle class waweze kwenda kule kwenye hifadhi. Kwa mfano kwa night unaweza kukuta lodge sisi ndani ya hifadhi, labda mfano hifadhi ambayo ni lulu kama Serengeti ama kama Ngorongoro, lodge kwa siku per night inaweza kuwa hata dola 300, dola 500. Dola. Kwa sasa hivi tunapata throughout the year full bookings. Hakuna kipindi eti sijui high season, low season. Sasa hivi hatuna hiyo tena, imeshapotea. Kwa hivyo concession fee ilipokuja, so you can imagine kama wao wanachaji dola 500 per room per night ama dola 1000, yaani wakilipa serikali ili tuendelee kuconserve, kufanya conservation ya haya maeneo, wakilipa dola 50 inaongeza nini? Kwa hivyo wadau, they will always complain, lakini hebu ask them, hivi out of 500 mnaolipa, mnaona dhambi kulipa dola 50 serikalini kwamba hiyo ndio imeongeza gharama? It's ironic, eh?
Then why do they complain?
They complain because they are business people. They will always complain kwa sababu wanahisi they want more in the first place, lakini wanahisi kama serikali inabana, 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 na kwamba ikiwepo precedence ya kuendelea ya kuanza kubana inaweza ukabana zaidi. Kwa hivyo lazima wa complain.
Ni kawaida, hawawezi kukubali change. Mimi nimekuwa kwenye biashara, we always complain. Mimi mwenyewe mfanya biashara, serikali ikiintroduce kitu kipya hususan kinachohusu pesa, mfanya biashara yote lazima ata complain kwa sababu anaona kwamba pesa yake anazidi kupunguzwa, kwa sababu yeye anapata super profit. Kwa sababu wewe imagine chumba kwa mfano ukienda kulala labda sehemu kama Serena Ngorongoro pale, ambao mimi napendaga kwenda kulala pale nikiwa na familia yangu. Pale chumba labda kiko kati ya dola 300 mpaka 1000. Kwa hivyo imagine wao kulipa dola 50 inakuwa issue kiasi gani? Sasa dola 300, sasa hebu tuangalie cost zake hizo mpaka kufikia dola 300 ni zipi? Kwa nini sasa asitoe contribution kwa serikali ya concession ya dola 50, 54, 60? Umeona? Kwa hiyo wana complain hivyo. Japokuwa sasa hivi kwa sababu tumeanza kugundua kwamba perhaps tunahitaji tupate watalii wa ndani wengi zaidi, ili kukaba magap yale ya watalii wa kutoka nje kama itatokea, lakini pia threats mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kama ya mambo siku hizi, mara tunatishiwa ushoga, mara nini mara nini, yanatokea mambo mambo. Kwa hivyo sasa ili tusije tukapigwa pap sekta ika collapse, tunaanza kufikiria kudevelop watalii local, watalii wa ndani domestic, lakini pia regional wa East Africa, Central Africa. Sisi wenyewe tu hapa Afrika kuna watu wana uwezo, nchi hizi zinakuwa kiuchumi, watu wanaanza kuwa na culture ya kupumzika, culture ya kwenda holidays. So now we are developing this new clientele group ambayo
Hapo hapo